Jumuiya wazazi tunaomba tutoe tahadhari kwa wale ambao wanakaa mabondeni waweze moja kuhama ili kuepuka adha ambazo zinatokana na mafuriko ambazo zinasababisha vifo kwa familia, lakini vifo kwa watoto, lakini uharibifu pia wa mali. Lakini vile vile kuna changamoto nyingi za barabara na vitu vingine. Kwa hiyo ni tuishauri serikali kwamba sasa kwa sababu kuna mvua kubwa inakuja, kuangaliwe mfumo jinsi gani ya kuweza kukarabati zile barabara kwa haraka ili kuweza kudhibiti yale madhara ya mvua kipindi cha masika, ili wananchi waweze kupita kwa furaha na kwa amani, kwa sababu imetokea mara nyingi mvua zinapokuwa kubwa, kuna maeneo, baadhi ya maeneo barabara zinakata kabisa, kwa wanafunzi wananchi wanakosa mawasiliano, lakini kuna huduma za kiafya, huduma za shule pia inafikia mahali wanakosa. Kwa hiyo tuisii tu kwamba yale maeneo ambayo ni changamoto yaweze kurekebishwa kwa haraka kusaidia wananchi ambao watakuwa wanapata huduma katika maeneo yale. Moja, kipindi cha mvua kuna changamoto nyingi, inawezekana kutokea magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo tunawasihi wazazi kuwa karibu na watoto, kuwa makini na watoto, kuweza kuhakikisha kabisa wanazingatia swala la usafi ili kuweza kuepuka magonjwa ambayo ni ya mlipuko. Lakini kwa walimu nao kule shuleni watoto wanakula vitu mbalimbali, sio? Kuwa karibu na watoto pale ili vile vitu wanavyotumia visio kawa sehemu ya kuweza kuwasababishia magonjwa milipuko. Lakini vile vile tuwasihi wazazi, kuna baadhi ya maeneo kipindi cha mvua maji yanakuwa mengi. Wazazi kipindi hiki wawe karibu na watoto kuwapeleka, kuwasindikiza mashuleni ili sije kaleta madhara ya vifo, kwa maana mtoto anaweza akavuka akiona maji ni madogo, kumbe eneo lile maji yamekuwa mengi, ikaanza kutokea ukasikia mtoto amebebwa na maji na changamoto nyingine mbalimbali ambazo zinatokana na mvua. Kwa hiyo tuwashauri wazazi wawe karibu na watoto kipindi hiki cha mvua, ikibidi hata kuwasindikiza mpaka mashuleni na kuwapokea wakati wanatoka mashuleni.
Tunawasihi wazazi, walezi na wanafunzi wetu, tunapokuwa na changamoto ya hali ya hewa hususan katika kipindi cha masika, basi wahakikishe watoto wao wanakuwa makini, hasa katika kupita kwenye vijito, barabara zile ambazo ni hatarishi. Lakini tunapokuwa na hali ambayo imeonekana kuwa sio nzuri kwa namna yoyote ile, basi mara zote tunaomba wazazi, walezi tuwasiliane na walimu ili kuhakikisha kwamba tuna mawasiliano mazuri na namna ya kuwanusuru watoto wetu kwa njia mbalimbali.